Lakini juu mnajenga church na mmekwama, na hii church mmekwama kwa sababu hawa washirika si waaminifu. Wamekuwa hawaleti fungu lao la kumi.
Lakini.
Na chances are wamekuwa hawaleti juu wanaona mismanagement of funds kwa hii church.
Mm-hmm.
Now, because people who live in glass houses don't throw stones.
Yeah.
Pasi haezi waambia kitu na hao hawezi ambia pasi kitu. Unani understand? Juu pia hao ni wa corrupt.
Hmm.
So it's a vicious
Okay. Some point.
Cycle.
circle.
Mm.
But the pastor is the custodian of the altar in church.
Mm-hmm.
So every time the pastor allows this politician to come to church
Mm.
and defile the altar, God atadeal na wewe vile angedeal na the old prophet.
Yeah.
You are cursed. Every time you defile the altar of God by inviting a politician on that altar, that priest is cursed by God.
Nikikam tuseme nimekam church na mimi ni MP.
Na nikakubalisha upande pale kwa altar.
So nikikam nikiwa MP, what as a man of God who hears from God, utanihandleaje?
What should you do?
Usiwe ni mshirika.
Okay. So I just
Ukiingia kwa church unaingia kama MP ama kama mshirika. Si wewe ni mshirika? Ukae chini ukule neno, ikiisha unyoroshe.
Mm. So the problem.
In fact, pasi anasema kitu kimzuri sana because
We have no special, there are no sacred cows bana.
hawezi nitaja ku recognize kusema ya kwamba today
Ya nini juu wewe ndio? Wewe ndio umetouch the hem of his garment.
Oh.
As in ni nini? Wewe ni mtumishi wa watu.
Yeah.
Si usimamisha ma house girl. Kwenyu church mshasimamisha ma this guy is a servant of the
Actually, yeah. Mm.
sasa
people. Si ndio?
Kamiti hivyo pastor anasema, Biblia inasema, yeah.
Nikuuliza tu nauliza. Nikuuliza tu, the servant. MP ni servant ama ni nini?
yeye ni servant.
Is a servant of the people.
Exactly.
Si ndio?
100% yo.
So kama kwenyu church news simamisha mpaka ma house girl, hata huyu bado si ni servant.
Asimame pia.
Anasimama ndio ama juu mndesha, I mean, mshahara yake ni mita. Ni nini hiyo inafanya asimamishwe?
Hapo.
Is the fact that he's a servant or the fact that he has power? Na nani huyo anamsimamisha? Ni pastor. Na pastor anamsimamisha juu anamdunga ya macho.
So nikikuja nikae kama mshirika mwingine like,
So the only reason hawa jamaa husimamishwa church ni that, by the way, kusimamishwa hapo church it doesn't come for free.
Yeah.
Si bure. Si wewe ujaribu.
but kama mtu kama Prezo anaweza kuwa recognized, right? Mtu kama Prezo.
My friend, mimi niko na swali, unaweza msalimia? Leo tumeheshimika, rais wa nchi yetu ametutembelea. Bwana akubariki rais. Asimame afanye hivi akae chini.
Mm.
Because when he walks into that door, he's not the head of state. He's a congregant.
Yeah.
Oh.
Before the Lord, at the foot of the cross, the ground is level.
Mm.
Hakuna la presidente, na hakuna asha, na hakuna
Mm.
Akikuja.
Akikam, yeye ni mshirika.
Okay.
Unless yeye ni mdeadly kuliko God.
Yeah.
Okay.
Ama yeye ndio substitute wa Jesus.
Mm.
Okay.
Unasimama ndio.
Wow.
We.
Unajua Biblia
Kaa chini, wewe ni mshirika.
Mm.
inaongea kuhusu partiality, ubaguzi.
Yeah.
Mm-hmm.
Na Biblia inasema vizuri Mungu hana ubaguzi.
Mm.
You see, in fact, after Peter kuona matendo ya Mungu vile yalikuwa yanafanyika, yeye ndiye alifumbua kinywa kwa kitabu cha Acts.
Mm.
I think it's 10:37 hapo, 34.
Mm.
Akafumbua kinywa akasema, hakika nimekubali ya kwamba Mungu hana ubaguzi.
Mm.
Katika kila taifa atakayemkubali Mungu anakubaliwa na yeye.
Yep.
Yeah, amen.
James naye anasema ya kwamba kuna wengine ambayo wanawekwa viti za mbele.
Mm.
It's there in the Bible. Ni vile watu wako ignorant, hawasomi Biblia.
Yeah.
Unakuta ya kwamba vile pastor anasema it's very true. Inafaa utreat billionaire sawa na pauper kwa nyumba ya Mungu.
Mm.
Okay.
Amen.
Because it's only in the house of the Lord ambapo neno
Mm.
We are all okay.
la Mungu linakuwa equalizer.
Yeah.
But the problem is this. Leo hii mi naona ya kwamba fungu, unajua wachungaji pia wako na records.
Mm.
Anaona fungu la 10 ni la huyu.
Yep.
Unaanza kupangwa kiti na unaanza kuambiwa weka anga pale.
Mm.
Okay, it's good. Mi ukinipanga mbele saa zingine nafurahia, nasikia neno vizuri.
Mm.
But in my deepest of hearts najuanga ya kwamba mimi na ule ako huko mwisho tuko sawa.
Mm.
But now the problem is this. Ikiwa mchungaji ataonyesha ubaguzi, Because mimi nimekuwa mshirika kwa hii kanisa 10 years. Sijai simamishwa pale mbele. Mtu amekuja leo siku moja tu, na juzi alikuwa anatukanana. Friday amekuja Sunday kwa kanisa, anaambiwa hata tuko na mtumishi wa Mungu hapa, analetwa mbele.
Yeah.
So what does that say? Na ndio unaona sasa hata ulimwengu kwa sababu inajua matunda ya watu imeanza kuingilia kanisa. Sasa kuna mapasta wengi walikuwa na wasiwasi juzi mpaka wakaanza kusifu Gen Z, ni juu walikuwa wanaambiwa hawa ndio next. Because hao watoto wameona hii ni ufala, because sasa huyu jamaa anatukanana juzi, kesho ndiye anatoa ushuhuda.
Tutawasalimia.
It doesn't add up.
Okay.
So mimi naamini ya kwamba kama vile mchungaji amesema hapa, tunafaa kutreat watu wote sawa.
All right.
Na huyo ndio Yesu.
Okay.
Zakayo alitreatiwa sawa na ule maskini wa kabisa, kwa sababu yeye alikuwa analeta wokovu, na wokovu ni kwa kila mtu bila ubaguzi.
Okay.
But wakati ambapo utaanza kuweka maskini nyuma, matajiri mbele, hiyo itakuwa imani.
You miss the
Alafu let me address something very important, kwa sababu hii ndio imetuleta pia kwa hii mess.
Yeah. All right.
Hii michango ya wenye dhambi kwa kanisa
Talk about it.
ni shida.
So unasema wealth of the wicked.
Because Mungu, anything about, sikiza kidogo, chochote ambacho ni cha Mungu kina originate na Mungu, na plan ya kujenga kanisa ya Mungu inatoka kwa Mungu. Lakini wakati ambapo unasikia wanasiasa wanasema hata hii kanisa sisi ndio tulijenga, hii ingine, utukufu unaenda kwao, Mungu anapokea utukufu wapi?
Mm-hmm.
Na Yesu akasema kabisa, my house is a house of worship. Hiyo ndio tunasahau.
Okay.
Sio mahali ya kuja kutafuta ucelebrity kwa kanisa.
Yeah.
Because wakati ambapo ni a house of worship, so our single agenda inafaa kuwa moja, kumwabudu Mungu.
All right. Okay.
Yeyote amekuja tumwabudu Mungu.
Yeah.
Because okay, let's call politicians, okay, political office, a political office is a career like any other career.
Yeah.
Si kuna madaktari?
Mm.
Lakini juu politician they are vocal, wanaweza tukanana bila accountability. Unakuta kwamba hakuna siku unasimamisha madaktari, hakuna siku unasimamisha managers wa bank.
Mm.
What is special about politics? Ni njama ya shetani ya kuharibu kanisa, and because they are vocal, the more they are vocal, the more wanapata publicity.
Okay.
And the more wana dilute injili na kanisa.
All right.
Yeah.
Kuna watu tumechagua tukiambiwa this is a God fearing leader, lakini Yesu alisema hatutawajua watu watumishi wake kwa sababu ya vile wana profess.
Mm.
Alisema tutawajua kwa matunda yao.
Sure.
Within a very short time after ku assume office, unaanza kuona ile matunda mtu ametoka. Kati ya matunda Yesu alizaa, hakuna hata moja inafanana na ya Yesu.
Mm.
So hapo already unajua there is a problem.
There's a problem.
Okay.